Leo tuko tena hapa baada ya mambo yaliyotokea Kisutu na yaliyonipata mimi njiani. Kama jana tulivyoagana, nikaondoka hapa na basi la Osaka. Niliondoka kwenye mida, basi lilichelewa kidogo, kaondoka kwenye mida ya saa 2 usiku. Tulipotoka hapa, kumbe maaskari mapolisi walikwenda kungojea hiyo basi, ilingojewa pale Mwanga. Ilitokea basi limesimamishwa, maaskari wakaingia ndani ya basi, wakasema Baba Boni shuka. Sikugairi, nikashuka. Basi likaambiwa liondoke. Kidogo konda alianza kuombaomba, akafikiri kwamba labda dereva na akafikiri kwamba labda mzee atasamehewa tuendelee na safari. Hakuna, akaambiwa ondokeni. Basi likaondoka. Na si kama hata nimevaa hii no reform no election, nimevaa t-shirt nyingine juu ya hii. Basi nikakaa pale muda, wakiwa pale nikapelekwa rumande pale pale Mwanga. Nikaingia rumande pale, nikalala kwenye sakafu. Nimelala kwenye sakafu, wala usingizi haukuja kabisa. Ni bahati nilipata chupa ya maji, chupa kubwa huko huko ndani ya hiyo rumande, mara tulikuwa kama watu 10. Wengine wamewekwa kwa mambo mengine, sio kwa sababu ya kisiasa. Niliwakuta humo. Basi ile chupa ya maji ndio nikawekea kichwa. Kwa hiyo kidogo ni kichwa kapata nafuu, lakini mifupa ya huku iliyokandamizwa na ile zege siko vizuri. Ninaumwa hapa nilipo. Ilikuwa sijala, nimelala njaa, nikalala njaa. Wakaja saa 10 ya usiku na Land Cruiser, nikachukuliwa, sijui ninakopelekwa. Nimekaa, nimewekwa kati. Nikajua leo zangu zimeisha. Naangalia barabara, na cheki hivi napelekwa wapi. Kuja kuangalia vibao barabarani, bahati nilipofika Kisangiro kuangalia vibao nikajua hapa ni Kisangiro, kwa hiyo nikajua tunaelekea Moshi. Tumekuja njia panda pale kwenye mizani, wakakata kona kuelekea Moshi, tukaja mpaka Kawawa, Uchira huko, tukaja Kiborloni, tukaingia polisi, makao makuu ya polisi Kilimanjaro. Nikapokelewa pale na maaskari wengine wakakabidhiwa simu zangu zote mbili. Yule naye kadukua alivyoweza, akawapa wale wakadukua kuangalia kama kuna mambo ya kigaidi au kuna mambo ya kihaini. Hawakukuta kitu chochote. Nimeambia Chadema sisi ni watu wa amani. Waniambia unaenda wapi? Unaenda wapi na wewe ni mzee? Nikaambia ndio wazee ndani ya Chadema ni baraza. Tuna baraza la wazee, tuna baraza la vijana na tuna baraza la kina mama. Na kila baraza lina kazi yake. Kazi ya wazee ni kushauri amani, ni hekima na busara za wazee zitumike. Na tunashauri amani hata kule tunakoenda. Sio kama tutakwenda kuingia, hatuendi kwenye vita. Kwa sababu hata hivyo kuingia mahakamani ni haki yetu ya msingi kikatiba, kusikiliza kesi, hasa kesi ya mtu mkubwa kama Tundu Lissu. Hawakunielewa, wakaandika statement yote hayo, kaambia tulikuwa tunaenda, maana tumesikia Heche amekamatwa. Hasa hasa ndio kinanipeleka na haya mambo ya kwenda kusikiliza kesi, tutaingia. Basi wakaandika statement, hatimaye waliniacha huru kwenye karibia kwenye saa 7 hivi. Lakini pia namshukuru Mungu cha kuninyang'anya simu. Hawakuninyang'anya simu yangu hata moja. Hawajanifungulia kesi kwamba nitatumia kesho nauli labda kwenda Moshi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sina kesi, sina majibu, sina simu ambayo nitakuwa nafuata kule. Nimeachwa huru mzee. Mimi nikateremuka, nikaja stendi, nikapanda basi la Caprice, ndio nikateremka sasa hivi hapo stendi kuu, ndio nimewakuta waandishi wa habari kwamba mlikuwa mnaningoja. Habari ndio hiyo. Watanzania mwelewe kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshaona kifo chake. Chama cha Mapinduzi haitapona kwa jinsi hii, ndio inajichimbia kaburi. Aliniambia kwamba unakwenda mnahamasisha maandamano, mnahamasisha maandamano, mnahamasisha furugu. Kaambia si hatuna vurugu yoyote. Hivi jamani, kuna watu wa amani kama Chadema jamani? Kweli kuna watu wa amani kama Chadema? Hatuna vurugu, tunasingiziwa ili tupigwe. Mtu mjambazi akitaka kukuua anaweza sema umemuibia wewe, wakati sio yeye ndiye anataka kukuibia. Hata kusema amani amani, maana hataki tupige kelele kama hizi kelele hasa tunazopiga hawataki, wanataka amani, yaani tusiongee tuvumilie, tuvumilie. Kuna watu
Wakati wanakuachia sasa walikwambiaje? Wamekusamea au hauna kosa?